Lakini pia kupitia nafasi hii niweze kuishukuru pia serikali kwa mambo makubwa na mazuri ambayo wameendelea kufanyia katika eneo letu hili la Chamakweza, lakini hususan halmashauri ya Chalinze. Mheshimiwa Naibu Waziri, katika bajeti iliyopita, katika miaka miwili iliyopita, serikali iliweza kuidhinisha shilingi milioni 700 kwa ajili ya ujenzi wa lambo letu kubwa ambao unaliona kwa ajili ya mifugo yetu. Lakini pamoja na hilo, serikali imeendelea kufanya makubwa ikiwemo kutoa shilingi milioni 400 na nyingine 100 katika miradi mbalimbali ya mifugo, ikiwa ni sehemu ya kuimarisha afya na ustawi wa mifugo yetu katika eneo letu hili la halmashauri ya Chalinze. Yako mambo mengi ambayo utayaona kwenye ziara yako leo, lakini mimi nimesimama nikikushukuru wewe kwa niaba ya serikali yetu, lakini kwa pekee kabisa kumshukuru Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye kwa namna moja nyingine ameendelea kuangalia mifugo kama sehemu kubwa ya vitu au njia inayoweza kumsaidia Mtanzania kujiondoa katika wimbi la umaskini. Ziko njia nyingi sana, lakini mifugo imekuwa inachangia katika pato la serikali kwa zaidi ya 10% ambayo ni sehemu kubwa sana. Watanzania kama unafahamu, Mheshimiwa Waziri, sisi ni nchi ya pili kwa idadi kubwa ya mifugo Afrika, tukiongozwa na wenzetu wa Ethiopia. Hili kwetu sisi linatupa kila sababu ya kuendelea kuangalia wafugaji kama sehemu kubwa ya watu ambao wanatakiwa tuangalie kwa karibu, ikiwa ni sehemu pia ya kuendelea kusaidia Watanzania. Tulipo hapa ni Chamakweza, kijiji cha wafugaji, na wapo baadhi ya wakulima, lakini asilimia kubwa ni wafugaji. Kwa hivyo sisi hapo umekuja ni sehemu sahihi, na wewe ukiwa kama naibu waziri katika hii sekta maalum, tunategemea kwamba utakuwa na msaada mkubwa kwetu sisi. Zipo changamoto ambazo tutaendelea kujulishana tunavyoendelea kuzunguka kwenye ziara, kwa sababu kila sehemu ina changamoto zake. Lakini kama unavyojua tumekuja hapa, umeona tabu ya barabara, najua hili swala kwako, lakini uambie wenzetu wa TANROADS, kwa sababu unakutana nao kwenye vikao vya baraza la mawaziri, wakumbushe kwamba pia kwamba jamani, ili niweze kufika kwenye mifugo yangu, barabara nazo lazima zikae vizuri, kwa sababu hakutokuwa na maana, Mheshimiwa Naibu Waziri, kama wewe utakuwa waziri alafu unashindwa kwenda kutembelea mazao yanayotokana na utendaji wa wizara yako. Lakini pamoja na hilo pia niendelee sana kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa jinsi ambavyo anaendelea kuiangalia Chalinze, na sisi Chalinze binafsi yetu tunamshukuru sana. Mimi na mwenyekiti wangu na baraza letu la madiwani tunakutana katika vikao na kila siku hatuchoki kumwombea Mungu aendelee kumpa nguvu, aendelee kumwongeza hekima na maarifa zaidi, ili aendelee kuiangalia Chalinze kama sehemu ambayo inamwombea Mungu sana.
Lakini yanayoguswa na matatizo yenu. Ndugu zangu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Mheshimiwa Ridhiwani Kikwete ni kijana msikivu, ni kijana ambaye hajikwezi, ni kijana ambaye kila mmoja anamfikia, na naamini wapiga kura mnamfikia bila tabu. Japo leo amekuja na fimbo, alinidanganya kuniambia tunakuja vitani, na mimi ningeandaa ya kwangu. Sasa sijui mngeninyang'anya tu. Kina mama hatubebi fimbo, tunabeba majani. Mbunge wenu amekuwa akisemea mambo yenu, lakini hata juzi tuliwasiliana, ilikuwa tuje hapa tufanye mkutano. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, pia wabunge wenu na madiwani mliowachagua kama wasaidizi wa Mheshimiwa Rais kusema matatizo yenu wanayafikisha vizuri serikalini, na serikali ya Chama cha Mapinduzi ni sikivu. Mheshimiwa Rais, mnajua anavyougua moyoni kwa ajili ya Watanzania, akitamani kila mmoja awe na maisha bora. Mheshimiwa Rais Magufuli ametutuma sisi baadhi yetu kwenda kuhakikisha haya yanatekelezwa. Na katika wizara hii kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mashimba, amekuwa akipambana usiku na mchana kusimamia sekta hizi mbili, uvuvi na mifugo.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here.